Nadhani ni wiki mbili sasa zimeshatimia tangu muweze kuiona ile taarifa ya huyu mwanakaka ambaye Mange Kimambi ndio aliposti kuhusiana na swala lake la yeye kubadili jinsia, na kwa sasa hivi amekuwa ni mwanamke, ameweka jinsia ya kike, amekata uume. Ni mwanakaka wa Kitanzania na mara kadhaa nimekuwa nikiwekeni video zake hapa mmeenjoy, lakini kwa sasa hivi nimeshaziondosha, ambapo alikuwa akitoa historia yake kwamba ilikuwaje mpaka akafikia hapo. Bwana ametokaje Arusha mpaka kufika Kenya mpaka kufika Canada ambapo anaishi sasa hivi. Yote hayo aliyazungumza katika hizo past videos ambazo kwa sasa hivi nimeziondosha. Sasa huyu jamaa yeye ameamua kwenda kuondosha jinsia yake ya kiume na kwa sasa hivi anafahamika kama Dion, lakini jina lake alikuwa anaitwa Eric Jumanne. Hilo ndo jina lake. Na ni huyu ni mtu wa wapi? Wa Moshi wa Kilimanjaro, pande hizo. Ehe, yuko katika hizo nyanda. Sasa habari mbaya ni kwamba sasa hivi bwana, kumekuwa na wimbi la watu kuweza kupata majanga katika ili swala zima la surgery na vitu kama hivyo. Of course nimekuletea ili uweze kuona, halafu nitakuonesha mtu ambaye ameenda kufanya surgery kama ambayo ameifanya Dion na sasa hivi yuko katika matatizo makubwa sana. Utapata kumuona mwanakaka mwingine huyo ambaye yeye bwana mambo yamemuendea ndivyo sivyo, tofauti na Dion. Hapana, unavyoona yuko na rafiki zake ambao na wao pia ni kama yeye. Na hivi tunavyozungumza, Mange Kimambi yuko njiani kuelekea nchini Canada kwa ajili ya kwenda kumfanyia interview. Sasa ameamua kuingia mzigoni yeye mwenyewe, amekwenda kumfanyia interview huyo Dion ili aweze kuweka kwenye app yake, na kupitia Instagram yake Mange ameposti hizi picha na akaandika "On my way to Canada, see you soon Calgary." Alafu akamtagi Dion na kusema kwamba umempandisha dada wa taifa ndege ndio ufunguke mpaka ufunguke tena, yani interview iwe bab kubwa. Narudia tena, ngoja mtu anicheke na kigugumizi changu kwenye hii interview. Naogopa ndege, yani nawazaje hiyo safari ya masaa 3.5. So Mange bwana anakwenda kwa ajili ya kufanya exclusive interview ambayo mtapata kuiona kwenye application. Jamaa atazungumza historia ya maisha yake na vitu vingine vingi sana kuhusiana na safari yake pia kubadili jinsia. Yes, interesting story kwa sababu ni kitu cha ajabu sana ambacho kwa raia wa Kitanzania kufanya hiyo kitu, I say hatujawahi kushuhudia kwa mtu mwingine yoyote. Pengine huyo ndio Mtanzania wa kwanza kuweza kujitoa muhanga kiasi hiko, kwenda kukatwa uume na kuwekwa uke. Na kama mnavyojua bwana, masuala ya kwenda under knife sio kitu cha mchezo mchezo, si kitu rahisi, ni vitu ambavyo vinahitaji roho ngumu kweli kweli. Japo Mange mwenyewe ashaenda under knife kwa ajili ya kurekebisha matiti yake, yani kuongeza ukubwa, lakini hili la ndugu yetu Mr. Dion limekuwa ni swala ambalo kidogo lina mushkeli. Okay, tukirudi sasa nchini Nigeria kuna huyu jamaa hapa ambaye yeye anajiita J Boogie. Huyu J Boogie yeye pia amekwenda under knife kwa ajili ya kwenda kuondoa jinsia yake ya kiume na kuweka jinsia ya kike. Sasa kilichotokea bwana ni kwamba jamaa imekuwa tofauti, kwa sababu kuna watu ambao wanaripoti huku mambo ambayo yanaendelea. Unaambiwa kwamba jamaa figo zimefeli baada ya kufanyiwa hiyo surgery na sasa hivi anahitaji msaada kutoka kwa Nigeria wenzie.
Not okay. I'm not fine. I'm tired of staying in the hospital. I'm tired of staying in the hospital. For how long will I continue being here? My businesses have stopped. Everything, everything, everything has been suspended because of this, my compressed condition.
Analalamika amekaa hospitali muda mrefu sana na hali yake inazidi kuwa complicated, hapati nafuu yoyote. Kwa hiyo kilio kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wake. Lakini pia kuna habari ambazo nimezisikia watu wanasema kwamba hiyo issue bwana, ukishafanyiwa wewe unakuwa tu hauwezi kuwa sawa milele, yani milele utakuwa unajitekea katika hiyo sehemu yako mpya ambayo unakuwa umewekewa. Kwa hiyo yani ni kama adhabu ya maisha. Lakini kupitia Mpashogram ya nchini Kenya, hii ni page ambayo page kubwa sana nchini Kenya, ambapo imeripoti hii habari ya huyu jamaa, ambapo imeandika "Transgender J Boogie unable to pass urine following a botched surgery that caused a kidney failure." Kwa hiyo anashindwa sasa kupitisha mikojo kutokana na hiyo surgery.
Ambayo ameifanya na surgery hiyo imepelekea kufeli kwa mapafu yake. Kama unavyoweza kuona, huyu ndio mwanakaka ambaye ameamua kubadili jinsia yake, lakini mambo yakaenda tofauti, sivyo vile ambavyo alitegemea. Na kama unavyoelewa kwamba Nigeria ndio kuna transgender maarufu zaidi ambaye anaitwa Bobrisky. Huyu jamaa bwana amewainspire sana vijana wetu. Yaani anafanya kila aina ya mambo ambayo vijana ambao wanatamani kuwa na kama yeye vinakuwa vinawa-inspire, kitu ambacho kikweli kwa namna moja ama nyingine sidhani kama kina uzuri wa aina yoyote ile. Katika ukurasa wake wa Instagram, Jay Boogie ameamua kuondosha picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram guys. Isipokuwa katika backup page yake bado picha zake zipo, na kama mnavyoelewa jamani, siku hizi masuala ya Instagram, ma Photoshop na nini, yani kijana ukikutana naye huwezi kudhania kwamba huyu ndio yule ambaye umetoka kumuona katika clip iliyopita. Huwezi kudhania kwamba huyu ni kijana wa kiume, mtoto wa kiume. Unaweza kaingia kingi, unaweza kaingia kichwa kichwa, ukajikuta unaangukia pua, kwa sababu jamaa amekuwa mrembo kweli kweli. Nigeria bana ni moja kati ya nchi ambazo zimeendelea sana barani Afrika, na ndio maana kunakuwa na mambo mengi ya ajabu. Kama mnavyoelewa, nchi ikiendelea kuna mambo mabaya nayo pia yanaendelea, yani yanazidi kuexpand, na kuna mambo mazuri pia yanazidi kuendelea. Huyu ndo huyo jamaa ambaye mmetoka kumuona kwenye video, yani huku ni mrembo hatari, lakini sasa ukienda kuona kwenye video live pale ndio utagundua kwamba okay, kumbe bwana Instagram inaficha mambo, hasa shepu shepu mama, yani hatari tu. Ukiangalia vizuri utagundua ana matiti kifuani, na utajiuliza kwamba bwana we, kama huyu ni mtoto wa kiume mbona ana matiti? E bwana, issue iliyoko mjini sasa hivi ni kwamba kuna madawa ya hormones ambayo hawa jamaa wanapewa. Unajua sasa hivi kitu inafanyiwa promotion kubwa sana na nchi zilizoendelea, kwa sababu ni watu ambao wana support sana vitu vya namna hii, ni watu ambao wanataka watu wanaume wawe namna hii, kwa hiyo wanafanya ku develop masuala yao siku hadi siku katika angles mbalimbali. Sio James Boogie peke yake ambaye ameweza kukuza matiti, lakini pia hata Dion, kama mmeangalia vizuri katika ukurasa wake pale, mtagundua na yeye pia ameweza kukuza matiti yake. Yes, kwa hiyo hizo dawa za hormones zimekuwa zikifanya kazi kweli kweli katika miili ya watoto wetu katika miili ya watoto wa kiume. I exclude my son. Okay, so ukiangalia kifua cha Dion utagundua kwamba kuna matiti hapo, na si kwamba ni uongo, ni kweli kabisa yapo. Na hii video ndio inaonyesha akiwa anatoka hospitali ambapo alikuwa amefanyiwa surgery, lakini kwa uwezo wa Mungu sasa yeye ametoka zake salama, tofauti na ndugu yetu huyu Jay Boogie, yeye amepata matatizo mengi mpaka kwenye figo, halafu hela sasa ya kwenda kufanya matibabu zaidi hana. Hiki ndio kifua cha Dion Monson ambaye yeye bwana ameamua kujikubali kama mtoto wa kike sasa hivi na kuachana na utoto wa kiume. Ukiangalia kashepu kake kidogo kamejichonga, rangi rangi ya mtu. Okay. Sasa ndugu yako hapa James Boogie, yeye amekuwa inspired by Bobrisky. Yes, kwa wale ambao wamfahamu Bobrisky, wacha tupite katika ukurasa wake wa Instagram ili basi muweze kumuona, muweze kumjua. Najua si kila mtu waga anafuatilia haya mambo, unajua. Kwa hiyo huyu ndio mama lao ambaye amekuwa akiinspire sana vijana, na huyu ni mtoto wa kiume, huyu amezaliwa mwaka 92 huyu. Kwa sasa hivi yuko identified kama woman, lakini sijaona bado taarifa za yeye kwenda kukata uume wake, ila tumeona tu alipokwenda kufanya surgery ya kuongeza hips na vitu vingine kama hivyo. Lakini huyu ni mtoto wa kiume kabisa kabisa kutokea Nigeria, na muonekano wake kwa sasa hivi ndio huo. Unaweza ukadhani ni mwanamama huyu, lakini ni mtoto wa kiume kabisa na ana urafiki na baadhi ya mastaa huko Nigeria. Aha. Lakini pia ni rafiki wa Gigy Money huyu. Yes, kuna kipindi walikuwa wanapostiana, wana reply wenyewe, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Na juzi Gigy amenukuliwa akisema kwamba ogopa sana mashoga, kaa mbali na mashoga. Yeye akasema binafsi hapendi mashoga. Bwana, kwa hiyo kitu hiko kikaa kimezua tafarani kwamba inakuwaje Gigy anasema hivyo wakati Bobrisky ni rafiki yake. Okay, inawezekana kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Bwana, BASATA ishawanyoosha nyoosha, kwa hiyo wanaishi kwenye reli. Guys, habari ndo hiyo, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Hakikisha unaendelea kusubscribe ili tuweze kubaki na kwenda sambamba. Bye bye.